Kwa jina naitwa Engineer au Mhandisi Bartholomew Titus. Mimi ni meneja wa mamlaka mawasiliano wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Mm.
Tukisema Nyanda za Juu Kusini inajumuisha mikoa 7: Rukwa, Katavi, Songwe, lakini tunafika hapa Mbeya ambapo tulipo sasa hivi, bila kusahau Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma.
Ndio. Naam. Okay.
Kwanza kabla kubwa kuleta, ningeweza kuelezea kwa ufupi kuhusu mamlaka ya mawasiliano. Kwa ajili mwananchi mwingine anaweza kuwa kwa mara ya kwanza anasikiliza hii TCRA ni nini.
Mm.
Hii ni taasisi ya serikali ambayo imekasimishwa majukumu mazima katika kusimamia sekta ya mawasiliano.
Kina nini hiyo? Mm.
Tukisema sekta ya mawasiliano tumegawanya au imegawanyika katika sekta ndogo ndogo tatu. Sekta ya kwanza ni simu na internet. Naona umeshika kifaa chako unaambia watu watume message, wapige simu, ni sekta ya kwanza.
Mm. Ndio. Okay.
Lakini sekta ya pili ni sekta ambayo Highlands FM Radio yupo ndani yake, sekta ya utangazaji.
Mm.
Na sekta ya tatu ni sekta ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto, tunasema postal and courier.
Okay.
Lakini kuna wadau karibu ambao tunafanya nao kazi.
Mm.
Mdau wa kwanza tunajua ni serikali ambaye anatunga sera, sheria, kanuni, lakini angetaka wananchi wake wapate huduma ambayo iliyo bora na iliyosambaa.
Mm. Ndio.
Lakini mdau wa pili tunarudi tena kwa Highlands FM Radio kwamba ni watoa huduma wote wa hizi sekta ndogo zote tatu, kwamba ni mdau wa pili.
Mm.
Mdau wa tatu ni msikilizaji wa Highlands FM Radio au mtumiaji wa bidhaa yoyote ya kimawasiliano.
Mm.
Sisi TCRA tupo pale katikati, tunawasikiliza wadau wetu watatu. Serikali anasemaje, mtoa huduma anataka soko lisambae apate faida, lakini msikilizaji anataka huduma iliyo bora na kwa bei nafuu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndo kwa ufupi sana kuhusu mamlaka ya mawasiliano.
Okay. Mamlaka inafanya nini?
Tupo hapa kufanya nini?
Mm.
Moja kati ya majukumu ya mamlaka ya mawasiliano ni kutoa elimu kwa umma.
Ndio.
Kwa hiyo kutimiza majukumu hayo, tupo leo tunatoa elimu kwa umma kwenye kampeni mahususi ambayo inaangazia yani rahisi sana, na tumeongezewa nyingine au imeongezeka nyingine, tunasema hatutapeliki au sitapeliki.
Mm. Mm. Bwana kabisa.
Kwamba tunaamini watumiaji wa bidhaa za mawasiliano watakuwa wakae salama kwenye anga zima la mawasiliano.
Mm. Mm.
Kama tunavyojua hii sekta ni sekta wezeshi katika uchumi wa kidigiti.
Okay.
Tukiangalia kwa ujumla wake ambao vidokezo viko ndani, kampeni yetu hii ya ni rahisi sana na tunasema pia tusitapelike au sitapeliki.
Mm.
Kwanza tunawaambia wananchi kwamba ni rahisi sana kuweza kutambua ananipigia ni tapeli. Kwa sababu gani?
Mm.
Hajanipigia kwa namba 100. Kuna utaratibu maalum mawasiliano yoyote baina ya mtoa huduma na mtumiaji wa bidhaa za mawasiliano, mpokea huduma kwenye hii mitandao yetu ya simu ni kupitia namba 100 pekee.
Mm. Okay.
Na hapo nyuma kidogo nadhani tulifika pia hapa tukatoa ile kampeni yetu kwamba kama sio namba 100 potezea.
Kabisa.
Kwa hiyo hujacheza bahati nasibu yoyote au hujashiriki shindano lolote alafu unaambiwa umeshinda.
Mm.
Wewe unatumia mtandao A, anayekupigia na mtandao B.
Mm. B.
Sasa wewe hauwezi kuona kwamba hapo kuna hali ya utapeli ambayo inaendelea.
Mm. Mm.
Lakini pia tukiangalia pia eneo hilo, tunaepukaje haya masuala mazima ya kutokutapelika kama sitapeliki, na pia tunasema ni rahisi sana kuweza kuripoti hizi namba ambazo zinajitahidi zinataka kutengea ulaghai mtandaoni.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Naam.
Tunaziripoti vipi? Ukiwa umetulia kwenye studio nzuri kama hii ya Highlands FM Radio, unaenda kwenye ukurasa wako wa SMS, unaandika neno utapeli, unatuma kwenye namba 150 40.
Ndio. Mm.
Baadaye utarudishiwa majibu kwamba andika namba ambayo imejaribu kukufanyia utapeli, unaiweka.
Mm.
Tunasema imejaribu kwa sababu gani? Si vyema ukawa umeshatapeliwa au umefuata maelekezo kama tulivyosema hatua ya kwanza ya yule mhalifu, ukaripoti tu ukabaki pale pale.
Mm. Ndio. Naam.
Uhalifu ukishatendeka ni vyema ukafika kituo cha polisi au jeshi la polisi ambaye ana dhamana nzima ya kushughulikia masuala nzima ya uhalifu na jinai, ukaripoti swala husika kwa ajili ya ufuatiliaji zaidi.
Mm. Naam. Mm.
Na nikupe tu taarifa fupi kwa ripoti ya mamlaka ya mawasiliano, huwa tunatoa ripoti kila robo mwaka, yani ripoti ya robo mwaka husika.
Mm.
Kwa miezi mitatu.
Miezi mitatu ya mwanzo.
Kila baada ya miezi mitatu tunatoa ripoti ya hali ya mawasiliano, kuna idadi ya laini ngapi?
Okay. Mm.
Kama sasa hivi tuna idadi ya laini zaidi ya milioni 86 na laki 8 hizi sim card ya watumiaji wa kutumia hizi sim card, lakini kwa mkoa wa Mbeya tunakaribia milioni 4 na laki 9, na ni ongezeko kwa muda miezi 6 kama ongezeko la laini 500,000.
Mm. Sim kadi za simu. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo unaona sekta inakuwa na ni sekta wezeshi katika uchumi ambao tunaendelea kidigiti, lakini kwa mawasiliano kwa ujumla.
Naam. Okay.
Kwenye masuala mazima ya uhalifu au ulaghai mtandaoni ambao tulikuwa tunaangazia eneo hilo, haya matukio yamepungua sana.
Mm. Mm.
Ukiongelea kwa takwimu za mwezi wa 6 tulikuwa tunaongea matukio 21,000.
Ndio.
Tunatoa elimu, tunashirikiana na taasisi mbalimbali na tunashukuru wananchi wanapokea hizi elimu.
Mm.
Matukio yamepungua kutoka 16,000 ya 21,000 yakaenda 16,000 hadi Kwa takwimu za mwezi wa 9, lakini kwa takwimu za mwezi wa 10, 11, 12 matukio ambayo yameripotiwa yalikuwa ni 12,000.
Mm. Okay.
Na kwa Mbeya tulikuwa na matukio 930. Ni mkoa wa 4 kwa bahati mbaya kwenye matukio mengi ya kiuhalifu, tulikuwa na matukio yestumo.
Mbeya pia tumo. Mm.
Na Mbeya mjini tuna matukio mengi kidogo. Kwa hiyo katika matukio 930, matukio karibia 500, zaidi ya 50% yanatokea katika jiji letu la Mbeya mjini.
Mm. Mm. Okay.
Lakini ni yamepungua.
Mm.
Tukiongea takwimu za mwezi wa 6 tulitoka matukio 2100 hadi matukio 930.
Mm.
Yaani zaidi ya 50% ya matukio, nusu nzima yamepungua.
Nusu nzima. Mm.
Lakini vingine inawezekana pia ni mimi au wewe ambaye tunatumia bidhaa za mawasiliano. Inawezekana wewe umekaa hapo umemsajilia ndugu yako line ya simu au umempa kijana, haujui anafanya kazi gani huko mtaani.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Inawezekana wakati wa usajili haukuwa makini. Unasajili, unaweka kidole gumba pale, haujui yule kijana anafanya shughuli gani pale.
Nakwambia bwana, hii haijakubali, hebu turudie ya pili.
Sasa hizi kusema kwamba akarudia pili, hii rahisi namna hiyo.
Mm.
Inaweza kuwa anarudia pia, akisema rudia pili lazima kuna kitu anakuwa amekifanya. Aidha ametoa kibati, ameweka kingine, ameandika namba upya.
Mm.
Kwa hiyo ni vyema kuwa makini.
Mm.
Kwa hiyo hili ni zoezi jumuishi la kwa pamoja. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali ambazo jeshi la polisi pia wanachukua, lakini ukifuatilia pia atakwambia vijana wengi ambao wanafanya changamoto ya usajili wa laini za simu wanachukua hatua mbalimbali, na wewe muhusika ambaye namba yako ya NIDA imetumika kutenda uhalifu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukipata changamoto yoyote, tuna namba yetu maalum ya dawati la huduma kwa wateja. Ukishawasiliana na mtoa huduma wako, ukiona hujapata msaada husika, wasiliana na sisi. Lakini matukio yote ya kiuhalifu, message za kitapeli ukitumiwa, ukipigiwa simu, namba yetu ni ile ile ambayo tuliongea, 15040.
Okay.
Ukiripoti tu hapo taarifa husika au changamoto husika inaanza kufanyiwa kazi.
Mm.